Masudi.
Sio Masudi. Masudi haikai, Masudi haisimami. Naitwa Chudi Bwai, Chudi Nenga. Sio kali, wali nyau, kunawa kisimani. Blaza sukanisala yako bi mkubwa wewe. Sukanisala yako bi mkubwa. Si ndio wewe blaza? Akaniletea jau magetoni, nimetulia mtoto wangu shani. Kaja kanisalandia. Ndio wewe. Sema nini blaza? Kaa chini blaza. Sasa sikia blaza, nakukanya. Ukija kurudia tena, takuvua nguo ni kunyonge ukiwa uchi wa mnyama. Sijui umenielewa blaza?
Nimekuelewa, nisamee, nimekuelewa, nisamee. Nisamee.
Umenielewa?
Nimekuelewa, nisamee, nimekuelewa. Nisamee, nimekuelewa. Nimekuelewa, nisamee, nimekuelewa.
Amri ya mwisho.
Nimekuelewa.
Ukija kurudia tena wewe, nitakachokufanya wewe. Anyanyuka. Tembea. Oh, tembea.
Bi Jogoo mtu mbaya masela wewe,
Zoya. Mzee Kayamba,
Na
umemkosea sana mkubwa wetu. Kwa hiyo lazima tumtoe kafara mtoto wako.
hapana, hapana. Mimi nishajitoa kwenye chama chenu. Na isitoshe sikujitoa hivi hivi. Nilitoa moja ya kiungo changu kisha nikatoa kwenye chama chenu. Inakuwaje sasa mtoe mwanangu? Hapana.
Lazima tumtoe kafara. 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 Kafara.
masela we. Bi Jogoo mtu mbaya masela wewe.
Mdogo, karibu.
Hebu tazama. Yaani hapa sitaki kukaa wala sitaki kufanya chochote kile. Tuondoke mguu wangu mguu wako paka kwa Bigi Jogoo. Sijui unanielewa?
Mamdogo, nikupokea hata begi basi.
Yaani sitaki kuingiza hata begi langu ndani. Naomba tuondoke mimi na wewe. Mguu wangu mguu wako kwenda kwa Bigi Jogoo. Sijui tunaelewana?
Mamdogo, Bi Jogoo ni mtu hatari sana, hafai hata kidogo.
Mimi ndio ninayejua mbivu na mbichi iko wapi. Tuondoke mimi na wewe kuanzia sasa hivi.
Mwanangu. Asante Mungu. Meki, uko salama?
Baba, kuna nini?
Mwanangu, nimeota ndoto mbaya sana. Bi Jogoo anataka kukutoa roho yako.
Bi Jogoo baba?
Bi Jogoo huyu huyu unayemjua.
Baba, nilishakwambia nipe walau dakika hii moja uone nitakachomfanya Bi Jogoo. Bi Jogoo kwangu mimi ni mchache sana mzee wangu. Shida nini mzee?
Bi Jogoo alishashindikana. Na nikakwambia kabisa, Bi Jogoo mtu hatari sana baba. Si umeona hiyo alama ulikuwa nayo? Hii alama ndio niliyoiota kwenye ndoto.
Bi Jogoo kakuwekea alama, yuko njiani kukutoa roho yako. Ni bora uniruhusu nirudi katika uchawi wangu.
Hapana baba. Ukirudi katika uchawi wako, uwe na Bi Jogoo nitaweka katika chungu hiki kimoja na nitajua nini cha kufanya. Mnisikia mzee?
Nimekusikia, lakini ili uwe salama ni bora nirudi kwenye mikoba yangu, niwe mchawi kama zamani.
Hapana baba, hapana
Mwanangu, hakuna njia nyingine yoyote ya kuweza kukusaidia wewe baba. Meki! Meki! Mzimu baba. Mtoto wangu nitamwokoaje mimi? Yeah.
Ndio hapa.
Wapi kijagaa toka huko ndani? Jamani. Kuna nini? Mbona fujo hivi? Hivi ni nani aliyekuruhusu kugonga mlango wangu kibabe kiasi hicho? Ulipotoka kwa kuambia mimi ni nani?
Na wewe nani aliyekupa ujasiri wa kuchezea ukoo wa Mwanamalundi?
Mwanamalundi? Mwanamalundi? Mwanamalundi ni mtuma dawa tu kwako.
Sasa hapa sijaja kusikia ngonjera zako. Nimekuja kukufunda mchawi mkubwa wewe.
Mchawi? Mimi mchawi? Ngoja nikuonyeshe sasa. Kibwengo!
Sasa nadhani umenijua mimi ni nani. Tuondoke.
Hivi mizimu gani iliyomruhusu huyu kuvuka? Mbona hajanipa taarifa yoyote? Ngoja niongee na Kibwengo, ukoo wangu.
Shemeji, habari za hapa?
Salama za huko tokako.
Ah, uko kimya kabisa shemeji.
Karibu.
Ah, asante. Kama unavyojua mimi sio mkaaji, nimekuja kwa jambo moja tu. Ah, hapa nyuma niligombana na dada yako, kaondoka nyumbani. Ila nilikuwa nimekuja kuweza kuzungumza naye tuweze kumaliza matatizo. Nimemkuta mama.
Mama hayupo. Na pia mama kasafiri. Na kingine hata dada pia naye hayupo. Yaani tokea mlivyoachana nyumbani lala siku moja tu. Na kingine ninavyosikia fununu za hapa mtaani kwamba dada anaishi na mwanaume mwingine.
Sasa tatu, dada yako anaishi na mwanaume mwingine aliyakuwa bado mimi sijampa talaka. Lakini Zuena, mbona nifanyia hivi lakini?
Kiukweli shemeji, mimi mwenyewe hata sielewi.
Basi shemeji, naomba unielekeze basi alipokuwa anaishi mimi nimfuate. La Zuena, una kosa gani ambalo mimi nimemfanyia?
Yaani shemeji kusema kukuelekeza ni ngumu. Kingine fununu ninavyozisikia hapa mtaani, mwanaume anaishi naye ni mkorofi sana. Alafu mimi siwezi kukupeleka nikaenda kukuchonja.
Lakini Zuena, bwana mimi sijamfanyia kosa lolote. Nilikuwa naishi naye vizuri kabisa, bwana ananifanyia hivi lakini.
Pole sana shemeji. Jikaze. Pole shemeji.
Zuena, kwa nini unanifanyia hivi?
Usilie shemeji, nyamaza. Mungu atakusaidia, utapata mwanamke mwingine, achana naye tu. Jikaze shemeji.
Unanifanya sina thamani, wema wangu pepo hauoni, unanivunja moyo kwa ndani, unanikatili.
Bwana. Naona umepika pilau. Naona inanukia. Ah. Nadhani umeniandalia chakula changu. Amlete hapa. Shenzi mmoja wewe. Sikiza nikwambie. Huo wewe wako unaokuletea utakuwa zaidi ya hayo. Mshenzi mkubwa we. Lete. Shenzi wewe. Lete mzigo lako. Naenda kumwambia mama kunioni. Kunioni. Baya kweli.
Masera we, ijogo mtumbaya masera wewe. Oya masera we, ijogo mtumbaya masera wewe. Una kwa sifa ya uchawi ndiyo mwake bara, avuruga paka ndugu zake noma. Shidani utupa kela mtaani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Shidani watoto wachanga matatani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Uzumbe ukaingia usiku gizani, vinafanyika vituko tafrani, hauna chale utazikuta mwilini. Kizubao masela we, ijogo mtumbaya masela wewe. Aya masela we, ijogo mtumbaya masela wewe. Masela we, ijogo mtumbaya masela wewe. Oya masela we, ijogo mtumbaya masela wewe. Una kwa sifa ya uchawi ndiyo mwake bara, avuruga paka ndugu zake noma. Shidani utupa kela mtaani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Shidani watoto wachanga matatani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Uzumbe ukaingia usiku gizani, vinafanyika vituko tafrani, hauna chale utazikuta mwilini. Kizubaa utaogewa uwanjani, shidani msiba kila kukicha, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Shidani.